Sana watu wote walionizunguka duniani kote na kunisupport. Mechi kama mlivyoiona, begi langu limepotea airport.
Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hebana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Mimi imani yangu kwamba utakuwa poa poa kabisa, yani utakuwa fresh, mipango mingine inaenda poa poa kabisa. Lakini vile vile kama uko fresh, ni swala zima la kumuomba Mwenyezi Mungu au mimi nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akurejeshee hali yako na urudi kuwa fresh kabisa, ili vitu vingine pia viende sawa sawa kabisa. Babu, afya njema na pumzi ya kutosha ndo kitu ambacho inatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mimi na wewe. So ni siku nyingine tena, Jumapili fulani hivi tulivu sana, weekend fulani hivi yenye vibe bana. Shout out sana kwa wewe mtu wangu ambaye unanisikiliza, ambaye tupo wote kila siku, ambapo kila nikidondosha mzigo mpya basi unakuwa mtu wa kwanza kuunyaka. So kwa wewe ambaye hujapata time ya kusubscribe, basi muda ndo huu hapa, yani bonyeza neno subscribe chini ya video yako lenye maandishi mekundu na kisha uguse hiyo alama kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tuna posti, unakuwa mtu wa kwanza kuipata. Bana, moja habari ambayo ipo kwenye headlines ni pamoja na Mwakinyo kushindwa pambano ambalo amepigwa KO, ikiwa ni ya kizembe sana, sababu KO ambayo alipigwa Mwakinyo ilitakiwa iwe hata ni raundi ya 8, lakini hapa imeonekana kwamba raundi ya pili tu alikuwa ashaanza kuchoka mpaka kufika raundi ya tatu, ambapo watu wanasema kwamba alisingizia mguu, wengine wanasema kwamba mguu wake ulishtuka kwenye henka, na yeye mwenyewe anasema kwamba mguu wake ulishtuka kwenye henka. Basi wengine wameshindwa kumwamini, wengine wanasema kwamba ameuza pambano. Tumsikilize hapa Mwakinyo mwenyewe akifunguka wakati akiendelea na pambano. Huyu hapa Mwakinyo, tumsikilize.
Mambo Tanzania, nashukuru sana washabiki wangu, nashukuru sana serikali yangu, nashukuru sana watu wote walionizunguka duniani kote na kunisupport. Mechi kama mlivyoiona, begi langu limepotea airport wakati nakuja huku. Kwa hiyo jamaa wamebidi wanipe viatu vingine vipya. Kwa wakati napigana viatu vyao vilikuwa vinanifinya sana kama nimepata enka. Ndio maana nikatema mouse guard chini, kwa sababu sheria ya boxing ukitema mouse guard chini maana yake referee anatakiwa aokote mouse guard, amsimamishe mpinzani, aniulize kunaendelea nini. Kwa hiyo nilimwambia nina enka, akaniambia unaweza kuendelea, nikasema naweza kuendelea. Kwa hiyo baada ya kuendelea ile enka imenishika tena, nimeshuka, yule ameniongezea ngumi tena pale, pambano limeisha kwa TKO. Lakini mimi sihesabu kama ni TKO kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona. Nashukuru sana, lakini tunajaribu kuongea na promoter ni rematch naye kwa sababu naamini bado nina uwezo wa kufanya kitu. Napenda sana washabiki wangu, asanteni sana.
Bana, ndo kama hivyo ulivyomsikia jamaa mtu mzima Mwakinyo. Hiyo video kama isikiki vizuri, lakini kuna video nyingine mbele hapo nitakuonesha vizuri kabisa mwamba alivyofunguka tena kiundani zaidi, issue nzima alofanya mpaka akapigwa KO, yani mwanzoni tu dakika za mwanzo akawa amebutuliwa, ambapo kumeibuka tena sakata lingine kwamba yeye na Manara kuchambana sana mtandaoni, yani kwamba Manara alikuwa na diss kwamba inakuwaje apigwe KO kipindi cha mwanzoni tu kila afu asingizie henka, wakati watu wanasema kwamba ameuza pambano, ila Mwakinyo alichomjibu ni kwamba kaka yangu Manara, nimepata ujumbe wako bwana mkubwa, kwa nafasi yako kupaswa kuongea kama vile ujue mimi ni Mswahili mwenye maneno ya ovyo kama wewe, lakini kwa heshima yako sitakujibu kitu katika ile voice yako na asante sana. Hilo hapo ndo jibu la jamaa Mwakinyo baada ya Manara kumtumia au kuachia voice fulani hivi akiwa anamchamba kwamba hawezi kwa ngumi zake zile hawezi pambana na mzungu na akatoboa na au akawa mshindi katika pambano. Tupate tena wasaa wa kusikiliza video nyingine ambayo Mwakinyo alikuwa akiomba radhi kwa Watanzania.
Mwakinyo, pole na hongera sana. Kitu gani kilitokea?
Asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama ya pambano. Nashukuru Watanzania wote ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kunisapoti huku na ambao walikuwa nyumbani. Hujuma ambayo imetokea jana wakati nafika airport juzi, nilikosa kupata begi langu. Watu wote walipata mabegi katika listi za mabegi, lakini mimi begi langu sikulipata. Karibia masaa matatu nimelisubiri pale. Baadaye wakaniambia kwa begi langu limesahauliwa Amsterdam. Kwa hiyo Natakiwa nikae pale masaa 5 walilete, au nitoe address ya ninapokaa, watalituma baada ya siku 2, ambapo muda ulikuwa hauniruhusu kwa sababu mimi nataka kupigana. Kwa hivyo zile siku 2 ingekuwa haitoshi kunipa nafasi mimi ya kutumia vile vifaa kwenye pambano. Kwa hiyo niliwasiliana na promoter, promoter akaniambia sawa, wewe njoo uendelee na mambo mengine, sisi tutadili na swala la begi lako. Begi alijakuja juzi, alijakuja jana, na leo siku ya pambano wamenipa vifaa vingine vyao wao vya kupigana. Kwa vifaa walivyonipa, viatu ambavyo nimevivaa sijawahi kuvaa kupigania, kwa hiyo vikawa vinanibana na hisi kama nina enka kwenye mguu. Kwa hiyo kuna muda nilipiga goti. Nikamwambia referee nimepata enka. Akaniambia unaweza kuendelea, nikamwambia naweza kuendelea. Mara ya pili nikasikia enka inakuja tena, nikatema mouth guard chini. Sheria ukitema mouth guard chini, anatakiwa refa amrudishe nyuma boxer ambaye unapigana naye, akuulize kuna tatizo gani au akuhesabie. Nikamwambia tena nina enka, lakini pale ndo akawa amemaliza pambano. Unajua imeumiza Watanzania wengi, lakini na mimi pia imeniumiza sana kwa sababu sipendi kupoteza katika maisha yangu kabisa. Kwa hiyo kitu kimeniuma sana na iko nje ya uwezo wangu. Kwa hivyo nawaombeni nisamehe sana watu ambao nimekwaza. Najua nimeumiza watu wengi, najua nyuma yangu kuna watu wengi, lakini najisikia vibaya zaidi. Lakini kitu kizuri kwamba promoter ameahidi kutakuwa na rematch kwa sababu hata yeye hajapendezwa na matokeo na hakujua imekuwaje fight imeisha. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba tuna nafasi ya rematch. Asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana Watanzania wote waliojitokeza Uingereza.
Muona bana, mambo ndio hivyo alivyokuwa, ila tukienda na ukweli ni kwamba yule jamaa alikuwa na weight kubwa. Jamaa ukiangalia mwili wake ni mdogodogo fulani hivi, ya kifua chake so kwamba kimetuna sana au kama kimevimba sana au amechana kama kapiga gym, lakini yuko flat, ila mambo yake sio mabaya. Ni kama ulivyoona kwenye comment za watu wengi wameongea kwamba jamaa kwanza tabia yake ya kujisikia na kujiona, sababu imefikia stage jamaa anakuambia kwamba hawezi kupigana na wabongo, hawezi kupigana na mtu wa hapa Bongo. So watu wanasema kwamba kwa nini hawezi kupigana na mtu wa hapa Bongo, mfano Mandonga au nani anaitwa Fighter Kiduku. Basi watu wakasema kwamba anaogopa kushushwa brand, yani kwamba anaogopa brand yake ilipo. Anapigana leo na
Wazungu kama hivyo, afu tena aje apigwe na Mtanzania.
bana. Kwa mahapeti mengine kama haya, usite kubonyeza neno hilo subscribe. Habari zote ambazo zina trendi utakuwa unazipata hapa hapa kwenye channel yetu. So unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele.
Yani hapo unakuwa umetisha kinoma noma mzazi. Bana, mimi nikutakia siku njema na asante sana kwa time yako kwa kuwa pamoja na mimi.